الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Hadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Turudi tena baada ya kukatiza kipindi cha mwezi wa Ramadhan. Nasal Allah at-tawfiqa was-sadad. Tulifikia mara ya mwisho katika darasa yetu ya kitabu hiki mlango wa 16, dhammu al-ghibati wan-namimati was-sukhriya, na tulifika قول المصنف حفظه الله تعالى قال: عن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه لا تغتابوا المسلمين. Enyi kundi la wale walioamini kwa ndimi zao na imani haijafika katika nyoyo zao, msiwasengenye Waislamu. La taghtabu almuslimin, msiwasengenye Waislamu. Wala tattabi'u awratihim, wala msifuate fuate aibu zao. فإنه من اتبع عوراتهم يتبع الله عورته, kwani yule anayechungua chungua aibu za watu ili kuwasengenya, basi ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala pia atamfuatilia aibu zake. Waman yattabi'i Allahu auratahu yafdhahhu, na yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamfuatilia aibu zake, basi atamfedhehesha, atamwaibisha mtu kama huyo. Rawahu Abu Dawud. وهذا قال الشيخ: وهذا يدل على أن من يفعل مثل هذه الأفعال عنده نقص في الإيمان أو نفاق. Hii hadithi ni dalili ya kuwa yoyote anayefanya mfano wa vitendo kama hivi, basi imma katika moyo wake ana upungufu mkubwa wa imani au ana nifaq, ana chembe chembe za unafiq, wal billah. لأن قول الله تعالى قالت الأعراب آمنا، kitizama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kusema mabedui wamesema tumeamini. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, sema hamjaamini lakini semeni tumesilimu, kwani iman haijaingia katika nyoyo zenu. Sema fusira bitafsiraini, hii aya imefasiriwa kwa tafsiri mbili. Faqila, wengine wakasema inna almaqsuda biha unasul munafiqun, hapa wanaokusudiwa ni watu katika wanafiq waliodai kuwa wameamini. Wa hadha qawlu al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi al-aya, na hii ndiyo kauli ya Imam al-Bukhari katika kuitafsiri hii aya.
وقيل إن المقصود أنهم مؤمنون ناقص الإيمان لم يتمكن الإيمان في قلوبهم. Na wengine wakasema la, bali wanaokusudiwa hapa ni waumini ambao wana upungufu katika imani zao, bado ile imani haijatulizana kisawasawa katika nyoyo zao. Kwa hivyo mfano wa hii aya ndiyo hii hadithi aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhulil imanu qalbahu. Kwa hiyo yawezekana kuwa moja katika hizi tafsiri mbili, ima ni mtu ana nifaq, ana unafiki katika moyo wake, kama alivyofasiri al-Imam al-Bukhari aya ya suratul Hujurat, walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, kasema hao walikuwa ni wanafiki. Au yawezekana kuwa ni watu ambao wana upungufu mkubwa katika imani zao, na hii ni tafsiri nyingine ya hii aya, na ndiyo tafsiri ya hii hadithi. Thumma innal jazaa min jinsi al-amal, kisha yataka tufahamu kuwa malipo ni kulingana na matendo yako. Bimaana ukitenda mema utakuta mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ukitenda maovu basi Allah atakulipa kulingana na uovu uliofanya wako. Thumma innal jazaa min jinsi al-amal faman yattabi' awrata akhihi yattabi' Allahu awratahu, yule anayefuata fuata aibu za ndugu yake ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamfuatilia aibu zake, na Allah ni allamul ghuyub, kujua tu utaaibika. Kwa unapomzungumza mwenzako kumbuka haya maneno, unapomsengenya na kumzungumza vibaya mwenzako kumbuka haya maneno kwa makini sana, kuwa kile unachokifanya kile kwa ndugu yako Allah subhanahu wa ta'ala yudafi'u 'anil ladhina amanu, Allah awatetea wale walioamini. Utafuatiliwa tu wewe, na hakuna jambo baya kama iwe afuatilia asipopata aseme ya uongo, awe atafanya buhtan, amzulie mwenzake uongo ambao hana, ili mradi amzungumze kwa ubaya. Sasa hapa lile dhambi la wakubwa zaidi zaidi, pamoja na kuwa tangu na mwanzo ni kubwa. Sasa ukiongeza na uongo sasa pale ndio hatari sana. Waman yattabi'i Allahu awratahu yafdhahhu fi baytihi, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atafuatilia fuatilia aibu zake, basi atamfedhehesha hata ndani ya nyumba yake. Wa hadhihi uqubatuhu almuajjala, na hii ni adhabu yake ya hapa haraka haraka hapa duniani, bado kuna adhabu kesho akhira, waliyadhu billah. Kwa Muislamu atakikana ulimi wake auchunge sana. Katika madhambi makubwa ambayo leo wengi wetu tumetasahal nayo sana ni hili dhambi la kusengenya. Mtu aweza kukaa pale amzungumza mwenzake hata habari yani, tena akamzungumza kwa ubaya na maneno machafu, na kila yule mtu katika mujtama akiwa ana cheo katika mujtama, kumsengenya kwake ndiyo kubaya zaidi. Kama kwa mfano kuwasengenya viongozi, dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko kumsengenya mtu yeyote wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu madhara yake yanayopatikana ni makubwa zaidi kuliko kumsengenya mtu wa kawaida. Kumsengenya mwana wa chuoni ni kubaya zaidi kuliko kumsengenya mtu yeyote katika Uislamu, katika awamu, pamoja na kuwa yule pia haifai na ni katika madhambi makubwa, lakini hapa madhara yake ni makubwa zaidi, sababu yapelekea katika watu kumtizama vibaya yule mwana wa chuoni, wasichukue ilmu kutoka kwake, ikawa wewe ni sababu ya kuzuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili lafanyika sana, wallahu almusta'an. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: Kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fartafa'at rihu jifatin muntina. Siku moja Jabir radhiyallahu anhu asema tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara wakahisi harufu ya mzoga mbovu sana. Harufu ya mzoga ikaja ghafla hivi, wasikia harufu ya mzoga kama kuna mzoga hivi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, atadruna ma hadhihi ar-rih, mwajua hii harufu na huu pepo, harufu ya mzoga iliyokuja nini? Mwajua? Hadhihi rihu alladhina yaghtabuna almu'minin, hii ni harufu ya wale wanaowasengenya waumini, harufu yao mbovu, hii ni harufu yao. Rawahu al-Imam Ahmad, hasanahu Sheikh al-Albani. فالمغتاب ومن معه في مجلس الغيبة يقومون من مجلسهم كأنما قاموا من أنتن جيفة حمار. Yule msengenyaji na wale waliokuwa na yeye pale katika ule mkao wa usengenyaji. Na yasikitisha bwana, mikao kama hiyo uone wanaume wazima wamekaa kwenye mkao wa usengenyaji, kila anayepita wamsengenyi. Sasa yule msengenyaji na wale waliokaa na yeye wanaposimama ni kama wamesimama kutokamana na mzoga wa punda unaonuka sana. Walau kana an-nasu yashummuna rawaiha al-maasi wa natanata al-ghibati lamastata'a ahadun an yajlisa fiha liqubhi raihatiha. Hasema na lau kama watu wangelikuwa wahisi ile harufu ya madhambi, tungelinuka sana. Harufu ya madhambi ingelikuwa watu wahisi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni asitir, awasitiri waja wake. Lakini lau kama ingelikuwa maasi mtu anaoyafanya anuka, no, na haswa hili dhambi la usengenyaji, asingeweza yoyote kukaa katika mkao wa watu wanaosengenya hata kidogo, kwa sababu ya ubovu wa harufu yake. Kitu kibaya sana. Ukakaa ukaanza kumzungumza mwenzako, ule usengenyaji kitu kibaya sana. Wallahu almusta'an. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Kila muislamu ni haramu kwa muislamu mwenzake kumdhulumu katika damu yake, mali yake au heshima yake. Haifai kumdhulumu ndugu yako muislamu katika chochote miongoni mwa. فمن عظم جريمة الغيبة جعلها النبي صلى الله عليه وسلم قرينة الاعتداء على الأنفس بالقتل وعلى الأموال بالسلب والانتهاب. Kwa sababu ya ukubwa wa uovu wa usengenyaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutaja hapa pamoja na mtu kumfanyia uadui mwenzake katika nafsi yake kwa kuiua au mali yake kwa kuipora, kawa aijepe ile mali ya mwenzake na kuiiba. Ule uovu wa usengenyaji umewekwa sawa na uuaji, umewekwa sawa na uporaji mali, ili usione ni jambo dogo. Wa qatlu al-anfusi wa sariqatu al-amwali kabiratani adhimatani ijma'an, na kuiua nafsi bila ya haki na kupora au kuiba mali, mtu akajepa mali za watu. Haya ni madhambi mawili makubwa sana kwa ijmaa ya Uislamu, madhambi makubwa sana. Wahatkul a'radi, na kuvunja heshima za watu. Wataaddi alaiha, mtu akapita mipaka katika kuvunja heshima za watu. Bilghibati wa nahwiha, kwa kumsengenya au mfano wake. Jaat fi hadha alhadith wa ghayrihi muqarinatan lihatayn aljarimatain. Hii dhambi ya usengenyaji Na kuingilia heshima za watu imekuja katika hadithi hii na nyinginezo, ikiwa imeunganishwa pamoja na haya madhambi mawili au makosa mawili makubwa. Mimma yadullu ala 'idhami hadha aljurmi wa fadahatihi wa kibari khuturatihi. Hii ni dalili ya kuonyesha ukubwa wa kosa hili, ukubwa wa dhambi hii na uovu wake na hatari yake kubwa. Kaifa la, kwa nini isiwe hivyo? Wa huwa daun udalun wa maradun fattakun wa mi'walu hadmin. Kwa nini isiwe hivyo wakati ni maradhi mabaya sana, ni maradhi ya kuangamiza, ni kama mfano wa sururu ya kuvunja. Yatarattabu alayhi nashru aladawati wa ijadu alihani wa intisharu albighdati baina almuslimin. Natija yake ni kueneza uadui, kule kusengenya kule kueneza uadui baina ya Waislamu na kuleta chuki baina yao na kuenea bughdha baina ya Waislamu, natija ya usengenyaji. Na nyi waangalieni wale wasengenyaji wameharibu mambo mangapi katika mujtama, alafu huja wakajifanya wataka kheri. Subhanallah, yani wanavyokuja utaona kama mtu yuwataka jambo la maana la kheri kwako. Shushu maskini bwana, mtu fulani sijui ana mtihani gani maskini, unajua namwangalia maskini, nampata mtihani yule, kumbe ndio yomsengenya hapo, ajifanya maskini amuonea huruma, lakini ndio yomsengenye. Na shetani amchezea, aona kile anachokifanya kile ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu anaanza na maskini. Naona wallahi si vipi bwana, wewe kwani hujaona kitu? Hujaona? Sijaona. Nini bwana? Wewe sasa ndio ingia hapo. Nini bwana? Mtu fulani bwana na mtihani yule. Mtihani gani? Ndio yasengenywa sasa. Atazungumzwa hapo, atazungumzwa, atazungumzwa mpaka yule anayesikiliza atajenga kitu katika moyo wake ambaye kabla ya hapo alikuwa hana dhidi ya yule ndugu yake. Kisha na yeye pia abebe apeleke kwa huyu, apeleke kwa huyu, apeleke kwa huyu. Mwisho watu waanza kuchukiana. Kuna yule atakayekukubali hayo maneno, kuna yule atakayekataa, ikaleta bughdha baina ya watu. Jambo ovu sana. Mtu akianza tu kumsengenya mwenzake pale pale mwambie baba, baba, siko tayari bwana, siko tayari kabisa, tafuta mwingine bwana, usiingie mimi. Maneno maneno chukuchuku astaki. Akianza tu wachana nayo hayo maneno ya kufanya nini? Si maneno mazuri. Wakati mwingine waweza kumuona mzazi apenda tabia hii mpaka wale watoto pia wabeba. Sasa yule mtoto akitoka nje, mimi naona kwa jirani hivi, unaona nini? Yuwamfundisha sasa tabia hii. Hebu unaona nini? Basi wewe nenda akajifanya ucheza na mtoto wake, alafu tizame tizame pale kuna nini pale. Unaona hiyo tabia hii ndo yaanza kukua kwa yule mtu. Sasa katika mujtama kwa wana watu kama hawa mabua hawa, kazi yao wao kusengenya tu. Wallahi kuna baadhi ya sehemu hata waogopa kupita. Waweza kupata kuna watu wazima wamekaa maskani, kila anayepita angaliwa, akipita tu umeona huyo, basi nina kisa huyu bwana huyo, wacha tu anini, atasengenywa we. Mara mpita mwingine, ampita mwingine anza kusengenywa, mara mpita mwingine, yani shughuli zao hizo, mpaka wewe waona nikipita pale nitawapatisha madhambi wale, wacha mpite kwingine, manake nikipita pale wataanza kunisema. Si tabia nzuri, ni tabia mbaya sana ambayo leo katika mujtama imezidi sana. Nasallallahu salamata wal afia, wallahu almusta'an. Zatosha hizi hadithi tatu leo, nitajaribu kwenda hivyo, hiyo hadithi mbili tatu, ikiwa maelezo yake ni machache basi tutakwenda kwa namna hiyo insha Allah taala mpaka tumalize. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.